Halo, kwa majina naitwa Dr. Merry, karibu kwenye chaneli hii. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana nami katika kipindi hiki cha tiba za mitishamba, na kuomba ubonyeze neno subscribe usipitwe na vipindi mbalimbali ambavyo nitakuwa navileta hapa. Leo nitakupa elimu nzuri ya mmea wa mnanaa au tarumbeta la wachawi. Mmea huu ni maarufu sana katika mazingira ya makazi ya watu na ni mmea ambao sio mgeni katika macho yako. Kwa hivyo sikiza video hii mpaka mwisho ili uweze kufaidika nayo. Kwa wewe ambaye una mtoto mchanga anakusumbua sana usiku halali, chuma majani ya mnanaa yatwange, uweke katika maji yake ya kuoga. Jioni muogeshee kabla ya kulala. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tatizo lake la kulia usiku litakuwa limeisha. Kwa hivyo huo ndio mmea wa mnanaa na maajabu yake katika tiba. Tiba nyingine ya mmea wa mnanaa, ikiwa wewe una mgonjwa wa kichaa au kifafa, basi tafuta unga wa mnanaa, weka katika maji ya uvuguvugu katika kikombe cha chai, mchemshie mgonjwa wako, mpe anywe asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na imani tatizo lake litakuwa limeisha kabisa. Hizo ndo faida za mnanaa katika kutibu tatizo la ugonjwa wa kichaa. Ikiwa wewe unaota ndoto huzikumbuki na ndoto zako haziko katika mpangilio, tafuta majani ya mnanaa yakaushe upate unga unga wake, utafute na mchanga wa njia panda saba. Katafute mchanga wa njia panda saba, utafunga katika kitambaa cheupe, utaweka sehemu unakolala kwa manuizi ya kukumbuka ndoto na kufumbua vitu ambavyo viko katika siri. Kwa hizo ndo faida ya mmea mnanaa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndoto zako na maono mengi utayaoteshwa na kuyakumbuka. Faida nyingine ya nne ya mmea wa mnanaa, kuongeza mvuto mwilini. Ikiwa wewe una mambo yako hayaendi vizuri, basi tafuta unga wa mnanaa unaopatikana katika majani yake. Utatafuta na udimaka, utaandaa na jivu la moto, utaandaa na maji yako ya kuoga, utaweka mchanganyiko wako. Hakikisha mchanganyiko wako umechanganyika vizuri pamoja na udi. Udi na unga wa mnanaa visage upate unga wake, ndipo utaweka katika mchanganyiko wako. Utaoga kwa muda siku 7 asubuhi na jioni kwa manuizi. Hizo ndo faida za mmea wa mnanaa katika kuongeza mvuto katika mwili. Kwa hivyo hizo ndo faida za mnanaa. Faida nyingine ya tano ni kumhamisha adui. Ikiwa wewe una adui anakusumbua katika maeneo yako, katika kazi au sehemu unakoishi, basi tafuta mbegu za mnanaa zisage upate unga wake. Ukishapata unga wake, utatafuta na mchanga wa kaburi la zamani au lalo la zamani, utachanganya vyote kwa pamoja, kisha utaenda kuvimwaga kwa manuizi ya kumhamisha adui sehemu ambayo anapoishi. Usifanye kwa ajili ya kumwonea mtu, fanya kama kweli huyo adui amekusumbua muda mrefu. Usifanye kwa kumjaribu wala kumuonea mtu. Hizo ndo faida za mmea wa mnanaa. Na kuomba ushare video hii ili wengine nao wafaidike, ulike pia na kutoa maoni yako katika komenti. Pia ikiwa unahitaji tiba ukiwa nje ya nchi, basi nakuomba ubonyeze alama ya kujumlisha 255787232081. Asante.